Sakafu hii anayekamata moto, maana Roho wa Mungu yuko. Magoti chini, mikono juu. Na hivi. Kila goti litapigwa. Biblia inasema sisi tumekombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha na dhahabu unaiona, bali ni kwa kitu gani? Kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo. Haleluya. Damu. Damu ya thamani. Asante sana. Kwa damu ya thamani. Hakuna mtu anayelipa fedha. Ungekuwa tunalipa fedha kwa ukombozi wetu, kuna wengine tungeokoka, wengine tusingeokoka. Hakuna. Na wala hakuna mwenye thamani inayotosha damu ya Yesu iliyotuokoa. Kwa hiyo hatukabiliani na vifungo sisi kwa haki yetu, tunakabiliana navyo kwa damu ya thamani. Kama kipo kinachoweza kukabiliana na damu ya Yesu, tukione na kitoke mbele sasa. Na kuhakikishia hakipo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kama hakipo, uhuru wako ni hakika. Sema uhuru wangu ni hakika. Kufunguliwa kwangu ni hakika. Haleluya. Hakuna madai. Madai yamekuwa settled. Sisi tulivyokuwa watumwa, Yesu aliachilia damu yake ya thamani, akatununua kutoka katika utumwa, akasema wanangu muwe huru. Kwa hiyo hakuna, ukishafahamu hiyo siri, hakuna. Ndio maana sisi sote tunapaswa kuwa huru. Ndio maana sisi sote tukitoka hapa tutakuwa tunatembea kama watu huru. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Magereza yote ya kiroho ambayo yalileta shida hata katika mwili, yote yatakuwa yameharibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Okay. Sasa mazingira haya yako charge na nguvu za Mungu. Achofanya sasa wale watumishi wa Mungu, watu wachache wachache ndio wasaidia kuwapanga hapa wakati tutaomba. Sasa kazi yako ni moyo wako kuachilia kila kitu. Tumeshaomba. Mungu atakapokuwa na kugusa kila kitu ambacho shetani alikishikilia kama kifungo, ndio wakati sasa kinaondoka. Thank you Jesus. Naomba tufanye utaratibu wa watu wachache wachache, halafu wakitoka fulani wataingia fulani, wataingia fulani, hivyo hivyo, kwa jina la Yesu Kristo. Wengi mnaelewa ya kwamba Mungu katika Agano la Kale alimwambia Zerubabeli mtumishi wake ya kwamba ni nani wewe mlima unayesimama mbele ya mtumishi wangu Zerubabeli? Ni nani wewe mlima? Sasa hicho kifungo ni mlima. Hicho kifungo ni nini kinasimama mbele ya wewe mtumishi wa Mungu? Na Mungu akanena kupitia katika kinywa cha nabii, akasema ya kwamba sio kwa uweza na nguvu za huyo mtumishi wangu, bali ni kwa roho wangu. Haleluya. Haleluya. Sio kwa uweza na nguvu. Wewe kifungo huwezi kusimama mbele ya watumishi wa Mungu, kwa sababu si kwa uweza na nguvu za watumishi, bali ni kwa roho wake Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, kila kifungo kilichowekwa katika viuno vyako, katika mgongo, sasa kiachilie by fire. Mungu akusamee makosa yako yote na akuponye na maradhi na magonjwa yako yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nyingine utakwenda kushuhudia pale ambako ni kanisa. Kama ni hapa utashuhudia kwa jina la Yesu. Amen.
Nguvu jina
Go, go. Chiwe. Na laani hizo mamlaka kwa jina la Yesu. Kama Yesu Kristo alivyoulaani ule mtini, nami nalaani kwa jina la Yesu. Ninyi ni nani ndani ya watumishi wangu? I go, leave here. Jesus. Laani kwa jina la Yesu. Mnyauke wote, mpoteze nguvu zenu, mpoteze mamlaka zenu.
Kama ndege wa angani niruke.
Fire. Ndio. Kwa nini mnashikilia nafsi hii? Mnajua inapaswa mtumikia. Kwa nini mnashikilia nafsi hii?
Okay.
Wa kwenu. Nini kinawapa uhalali juu yake?
Tamaa za mwili.
Tamaa za mwili ndizo zinawapa uhalali. Haleluya. Huyu anampenda Yesu kweli kweli, na anamfahamu. Sasa tumesema ya kwamba shetani hawezi kukujia, hawezi kuja kukufunga hivi hivi. Lazima apate mlango. Mlango hapa ni tamaa za mwili. Unaelewa? Tamaa za mwili. Okay. Mnatumiaje tamaa katika kumshambulia? Mnatumiaje tamaa?
Wakati anapokuwa sawa, tunaanza kumwazisha
Mnaanza kumwazisha.
taratibu kama kitu chema.
Kama kitu chema. Alafu akishaanza kuwaza inakuwaje?
Shaanza kuwaza, tunampelekea kutamani.
Mnampelekea kutamani. Okay, mtu akitamani inakuwaje? Mtu akitamani inakuwaje?
Tunampelekea kuzini kwenye mawazo.
Mnampelekea kuzini kwenye mawazo. Haleluya. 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 Naisemea kwa sababu ya ugumu wa dhambi hii. Dhambi nyingine nyingi katika mawazo unaweza ukawa hujatenda bado mpaka uingie kwenye tendo. Isipokuwa dhambi ya zinaa, kwenye mawazo tayari umeshatenda. Na tayari shetani atakukamata na atakuingia kwenye hatia. Lazima tu uingie uitubu. Kwa hiyo ndio maana watumishi wa Mungu wengi wanaandamwa na hii zinaa kwenye mawazo. Maana anajua akimwazisha, akishaingia kuiwaza tayari ni sawasawa kabisa na ametenda. Haleluya. Si ndio? Yesu alisema, mmesikia imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia yeyote atakayemtazama mwanamke kwa kufanyaje? Kwa kumtamani, amesha kuzini naye wapi? Amesha kuzini naye wapi? Kanisa sema, kwa damu ya Yesu naomba rehema kwa dhambi ya zinaa, zinaa ya mawazo, zinaa ya kwenye moyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu naomba rehema kwa dhambi ya zinaa, zinaa ya mawazo, zinaa ya kwenye moyo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Malkia wa bahari, mkuu wa idara ya tamaa za mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, na kuamuru, achia maisha yangu.
Malkia wa bahari, mkuu wa idara ya tamaa za mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, na kuamuru, achia maisha yangu.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu,
Mimi ni mtoto wa Mungu. Maisha yangu yako huru, mbali na tamaa, kwa jina la Yesu.
bali na tamaa, kwa jina la Yesu.
Shangilie Bwana Yesu. Yes. Sasa mamlaka yenu imeisha kwa jina la Yesu. Mmetokea wapi? Mmetokea wapi? Mmetoka wapi? Kwenye ukoo. Haleluya. Maombi mmeyasikia, huruma ya Mungu imeshapita. Kwa mamlaka ya jina la Yesu umefunguliwa na uko huru kabisa katika jina. Go. Okay. Bye bye.
Nawatangazia mateka uhuru wao.
Abeba mizigo yetu.
Anaye mizigo yenu. Okay, sema mizigo alionayo kwenu. Sema mizigo gani? Mizigo gani? Mlimpa chakula. Kwa damu ya Yesu Kristo naamuru hivyo chakula kitoke. Fire! Fire! Atoa kila kitu ambacho mmempa kwenye meza za madhabahu ya kuzimu. Neno la Mungu linasema hatutashiriki meza za mashetani na meza ya Mungu. Kwa jina la Yesu, kila mlichomlisha kwenye meza zenu kiondoke.
Akula
Alifanyaje?
ilikuwa ni makombo.
Alikuwa ni makombo. Katika jina la Yesu.
Apeleke. Ilikuwa makombo apeleke. Ilikuwa makombo apeleke.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Njoo, njoo. Lete. Asante Yesu. Kila kitu ameshakata Bwana Yesu, kila aina ya kifungo. Sasa mwenye nguvu zaidi ameamua. 1, 2, 3, uko huru. Mwache. Huru. Shangilie Bwana Yesu. Mwachie aende chini. Thank you Lord.
Nawatangazia mateka uhuru wao,
Thank you Jesus. Simama. Simama juu.
na waliofungwa kufunguliwa kwao.
Sema asante Yesu.
Unawatangazia, unawatangazia Bwana
Unawatangazia.
Achia hii. Kwa hiyo hii ni kifungo. Katika jina la Yesu Kristo, hicho kifungo kifunguke. Kifunguke katika jina la Yesu. Kifunguke. Moja, mmefunga utumishi wake, maisha yake asifanikiwe, ndicho mlichofunga hapo. Kwa jina la Yesu, vifungo vinavyotoka kwa upande wa baba yake, upande wa mama yake, mmesikia sala na maombi. 1, 2, 3, yote mmeachilia. Go! Leave! Go! Leave! Toka! Toka, toka, toka. Leave! Kwa nini mmefunga maisha yake?
Akifanikiwa
Hamtaki afanikiwe. Lakini mnajua leo Yesu anawafungua watu. Mnajua?
tunajua
Nami na declare kwa mamlaka ya jina la Yesu, funguka. Shangilie Bwana Yesu. Amen. Simama juu. Sema asante Yesu. Unajisikiaje? Sema asante Yesu. Go! No, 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 no. Lazima muondoke. Go! No, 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 no. Lazima muondoke. Mwache. You must leave. Mmefunga nini kwenye maisha ya huyu mama?
uchumi wake
Uchumi, he? Mmechufunga nini kingine? Mmemtia maradhi. Na watoto wake mmewafanya nini? Watoto wake mmewafanya nini? Mmewafunga.
wanayumba
Wanayumba. Okay, ninyi mnatokea wapi ninyi?
mbali.
Mnatokea mbali. Mmetumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo mko hapa muda mrefu. Huyu alipompa Yesu maisha yake, mliendelea kujifichaje? Mnaendelea kujifichaje?
Tatizo sisi tuko wengi,
Mko wengi. Kwa hiyo mnaondoka na wengine wanabaki.
tuko wengi,
Mko wengi.
tumekuja muda mrefu, tumetawala.
Kwa mmekuja muda mrefu. Mmetawala. Okay. Yesu anaenda kumweka huru kweli kweli. Mnaweza mkapingana na neno la Mungu? Hamwezi. Okay. Sasa kwa jina la Yesu Kristo, ninyi mlio wengi, hata wale waliokuwa wengi kama jeshi, kwa yule mtu bado aliondoka, ninawaamuru mtoke na muachie Yesu akamweke huru. Fire! I go. Go!
ni Yesu,
Go! Wote kwa jina la Yesu, mliofunga mwili kiuchumi, maradhi, magonjwa, watoto, kila kitu mlichofunga, out! Wote mtoke katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Shangilia Yesu wa Nazareth.
Yesu
Njoo mama. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Usimwache Yesu. Yesu anakupenda. Usimwache, umesikia? Atakutetea mpaka mwisho. Amen.
pite bila kutenda muujiza.
Mwachie, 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 mwachie. Siku ya uhuru hamwezi mkamshikilia. Toeka, mwachilieni. Mna nini na elimu yake? Kwa nini hamtaki kuacha kufuatilia elimu yake? Mna nini na elimu yake? Hamtaki nini? Hamtaki asome. Ninyi mnapiganaje na elimu za watu? Kwa nini mnapigana sana na elimu?
Unajua,
Mnajua nini uhusiano wa elimu na kumtumikia Mungu?
shajua kishakuwa umesoma, akili yako inafunguka,
Inafunguka. Kwa hiyo akili ikifunguka ni nini? Mnaogopa nini akili za watu zikifunguka?
pata kumjua Mungu.
Anakuwa hatari sana. Okay, mmesikia leo tumezungumza katika neno la Mungu kuhusu siri ya Mungu. Namna gani mnawaficha watu siri ya Mungu?
Si kwa kutokusoma,
Kwa kutokusoma nini?
kutokusoma elimu, funga fahamu.
Kwa kutokusoma mmefunga fahamu zao. Kwa hiyo kwa kutokufahamu, kwa kutokufunguka, basi mnafanikiwa kuwaficha ile siri. Kwa hiyo mkishaficha ile siri, hawa watu hawezi kuwa huru. Kwa nini? Kuna uhusiano gani kati ya kufahamu ile siri na uhuru wa watu?
Lazima ufahamu.
Lazima ufahamu.
Lazima ufahamu kwanza ndio uwekwe huru. Huwezi kuwekwa huru kabla hujafahamu. Huwezi kuwekwa huru kabla hujafahamu. Huwezi kuwekwa huru. Okay, huyu anafahamu hiyo siri. Sasa ninyi mna uhalali gani hapa kwake? Mmepataje nafasi? Sema namna ambavyo mpata namna gani aliwapa nafasi? Kwa mawazo. Pigie Bwana Yesu makofi. Kama tunajifunza. Maana faida yetu hapa pia ni kujifunza. Haleluya. Mawazo. Mawazo. Haitajalisha wewe ni nani, mawazo yako. Shetani wala hawezi kuja kukuvamia hovyo, lazima umpe nafasi. Lazima umpe nafasi. Na nafasi kubwa anaifanya hapa. Ndio maana neno la Mungu linasema sisi Mungu anatupa pia silaha za kuangusha ngome zilizoko kwenye mawazo. Haleluya. Haleluya. Ni mawazo ya aina gani ambayo yamewapa nafasi?
Yeye anawaza sijui maisha itakuwaje, sijui masomo yangu itakuwaje.
Maisha itakuwaje?
Hapo hapo.
Yesu alisema nini? Msisumbukie ya kwamba nitakula nini, nitavaa nini, nitafanya nini. Ili mradi umekuwa na masumbufu hapo tu, ni mlango wa adui kushambulia. Haleluya. Haleluya. Mnamwamini Mungu, muaminini Mungu kwamba yeye amesema hata tupungukia na wala hata tuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amesema mkiwa na sababu ya kuwa na mashaka na leteni kwangu, mnipe hiyo mizigo, mimi nitawapumzisha. Okay. Namna gani mmefanikiwa kuzuia elimu yake mpaka sasa? Hamjafanikiwa. Ninyi mna matumaini kwamba mtafanikiwa?
Hatutakata tamaa, tutafanikiwa tu.
Hamtakata tamaa. Ninyi mnafikiri yeye atakata tamaa? Hamfikiri, lakini mtahangaika tu. Okay, nini kinatokea katika madhabahu hii leo?
Wanafunguliwa.
Watu wanafunguliwa. Watu aina gani wanaofunguliwa?
Waliojiweka sasa.
Waliojiweka sawa sawa. Elezea maana ya kujiweka sawa sawa.
Kuamini, kujiachilia sawa.
Kwa kujiachilia. Nini kinapaswa kiwe katika mioyo yao ili wafunguliwe?
Waamini. Waamini.
Waamini. Watu wote walioko hapa wamejiachilia mioyo na wanaamini? Sio wote. Kwa hiyo hao watu wataguswa, watafunguliwa. Ni kwa faida yako tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa ninyi kwa jina la Yesu Kristo, kama wengine wanavyofunguliwa, na huyo anafunguliwa na Yesu. Haya, live jina la Yesu. Shangilie Yesu wa Nazareth. No, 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 you must leave. Unaondoka.
Siondoki.
Unaondoka. Umetoka wapi?
Nimetoka wapi? Zanzibar.
Umetoka Zanzibar. Nini mpango wako hapa?
Mpango wangu kuchinja na kuharibu.
Mpango wako kuchinja na kuharibu.
Ndio.
Umechinja na kuharibu wangapi?
Nimechinja kuharibu.
Umeshamharibu. Elezea namna ambavyo umemharibu.
Maana huyu sisi ameokoka. Na kwa nini ameokoka? Hataki aokoke.
Hamtaki aokoke.
Unafanya uaminifu kwa Yesu. Anasema yeye ameokoka, hataki dhambi. Kwa nini?
Na ninyi mnataka ingie dhambini.
Na sisi tunataka ingie dhambini. Tunataka ingie dhambini huyu.
Okay. Elezea dhambi. Okay. Namna gani dhambi inawapa nafasi ninyi?
Mawazo ya maisha.
Mawazo ya maisha.
Anamwazia mume wake.
Anamwazia mume wake.
Hajapata kazi. Ndio maana anawaza sana mume wake.
Ndio na anawaza mume wake.
Anamwazia watoto wake.
Okay, watoto wake. Mlango wenu wa kuingia hapa ni nini? Ni mawazo.
Tunaingia mawazo.
Mawazo tu.
Mawazo tu ameingia.
Mawazo tu.
Mawazo tu.
Namna gani ninyi mnatumia mawazo kuwaingia watu?
Mawazo tu maisha kufikiria mbali.
Mawazo ya maisha.
Anatupa mlango wa kuingia sisi. Lakini huyu ni mtumishi wa Mungu mzuri.
Kuna sikiliza.
Anapenda Yesu, anapenda kujifunza Yesu.
Listen. Kuna lugha ambayo mlikuwa mnasema hapo, hiyo ni lugha ya nani? Haya, sema hiyo lugha. Zungumza hiyo lugha. Kanisa, hii lugha mnaijua? Hii lugha mnaijua? Mnaijua? Ninyi mnaijua kama lugha ya nani? Lugha ya nani? Haya, ngoja tuulize. Hiyo lugha mnayoizungumza hiyo ni ya nani?
Ya Simba.
Ya Simba wana
Kabila ya Yuda. Ndio anautambia huyu. Anatamka sana Yesu.
Anatamka sana Yesu.
Anatamka na lugha. Ndio maana tunamshinda sisi wenzenu. Tunataka.
Sikiliza, listen, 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 sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Hiyo lugha ameipata kwa nani?
Ameipata kwa Yesu.
Ameipata kwa Yesu.
Ndio.
Kwa namna gani mnatumia hiyo lugha? Mnatumiaje hiyo lugha kwa mwingine?
Tunamtisha.
Mnamtisha. Mnamtisha kwa hiyo lugha.
Tunamtisha kwa hiyo lugha.
Mnamtishaje kwa kitu ambacho ameipata kwa Mungu? Mnamtishaje kwa kitu ambacho ameipata kwa Mungu?
Aache. Aache.
Mnamtisha aache. Aache hiyo lugha.
Ndio.
Sasa version nyingine. Haleluya. Haleluya. Version ya kwanza, agundua unataka, anaweza akaleta lugha ambayo sio ya Mungu, ni ya uongo. Haleluya. Agundua inatoka kwa Mungu, anaweza akakutisha kwa hiyo lugha kwamba sio kitu cha Mungu wala usitumie ili usipate kuunganika na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesema mmetoka Zanzibar kuja hapa, mko wangapi?
Sisi watatu.
Mko watatu. Okay. Sasa Yesu anafanya nini kwa kanisa lake hapa leo?
Anaokoa watu wake.
Anaokoa watu wake. Watu wote hapa wanafunguliwa.
Oh, waliokuwa tayari ndio wanafunguliwa.
Waliokuwa tayari ndio wanafunguliwa.
Kama uko tayari uweze kufunguliwa.
Kama uko tayari huwezi kufunguliwa.
Haufunguliwi.
Neno la Mungu mmelisikia, mmelielewa, analielewa.
Umelisikia? Analielewa sana mtumishi. Amfuatiliaji sana. Na anampenda Yesu sana. Anatumika sana. Anajiachilia sana kwa Mungu.
Na hicho mnakipenda nyinyi?
Hatupendi alivyo.
Ampenda hivyo. Watoto wake mmewaharibuje?
Watoto wake tunachukua sisi.
Mmewachukua. Elezea namna gani?
Oh, tunaichosha.
Mnawachukua namna gani? Mnawachukua namna gani watoto wake?
Tunachukua elimu zao.
Elimu. Mnawafanyaje elimu zao?
Oh, tunafunga funga, tunaweka chooni elimu zao pale.
Mnaweka chooni elimu zao. Okay, sawa.
Tunanichosha.
Okay. Sasa huyu akifunguliwa inakuwaje?
Oh, akifunguliwa Jesus Power atakuwa mtu mkubwa sana maisha.
Okay, mmesema mko watatu. Sema wa kwanza jina lake nani?
Nani?
Mna majina. Wa kwanza
Wa kwanza Abdulrazak, wa pili Mariamu, wa nne Asmani.
Abdrazaki, Mariamu watatu. Okay, kazi za wa kwanza Abdrazaki ni kazi yake nini?
Abdulrazak kuharibu ndoa yake na mfumo wa uzazi wake.
Ya pili ndoa na mfumo wa uzazi. Okay, na wa pili Asmani
Wa pili kumlinda.
kumlinda. Kumlinda nini mnamlinda?
Tunamlinda tu asio kwenye njia hiyo ya Yesu.
Asio kwenye njia ya Yesu. Kwa nini mna walinzi wenu?
Ndio.
Oha. Okay, na watatu?
Watatu. Haya, anamkatilia kwenye ndoa zake anazopita.
Kwa hiyo ni roho fuatilizi.
Kila anakuwa tu sahihi. Kama kila tu ndoa zake za uoni hayupo. Akaenda kwenye uongo hayupo. Akaenda kwenye umalaya hayupo. Tunamkuta tu yeye, tunataka tumweke katika hiyo sekta.
Kwa hiyo mnafuatilia hivyo.
Haina tunamweka hiyo sekta.
Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa Mungu, wale wanakufuatilia ili wakushtaki. Sasa kama vile Yesu anavyoweka wengine huru, huyo atawekwa huru na moto wake wa utumishi utaendelea kuwaka. Kwa jina la Yesu Kristo, fungasha kila kilicho chenu, kila mlichofunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mmemtaja Simba wa kabila la Yuda. Surrender and leave. Magoti chini, mikono juu. Kwa jina la Yesu Kristo, huyo amewekwa huru, mamlaka zote za shetani zimeshindwa. Amen. Sema asante Yesu. Shangilia Yesu anaweza. Kwa dalili ya kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida, roho ambayo sio kawaida. Unapokutana na nuru, kunakuwa na vita ya moja kwa moja. Haleluya. Jina la Yesu Kristo. Unaona? Hii ni mamlaka nyingine. Sasa iko tayari inapigana na nguvu ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu nguvu ya Mungu tulisema ni mwenye nguvu, ana nguvu zake, nataka kupigana. Lakini ninatembea na nguvu iliyo kubwa zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufanya nini? Napigana. Pigana. Pigana. 1, 2, 3. Vita inaanza. Vita inaanza. Pigana. Pigana. Anayeshindwa lazima anguke. Pigana. Jina la Yesu.
Ameshindwa na hivyo ameanguka na hivyo yuko huru. Asante Yesu kwa kumweka huru. Simama juu. Sema asante. Mbona ulikuwa unataka kunipiga? Ulikuwa unapigana wewe. Ulikuwa unapigana. Amen. Sema asante Yesu. Mungu akubariki. Mamlaka zote za giza, enzi na vizazi vya mashetani kutoka katika misingi mizito ya kwenye familia, falme na mamlaka zilizotawala kwenye familia, koo, makabila zinazoshikilia uhuru wa watoto wa Mungu. Leo hii ni siku ya uhuru. Sema leo ni siku ya uhuru.
Leo ni siku ya uhuru.
Hakuna kitakachotushikilia.
Hakuna kitakachotushikilia.
Yes. Nani mwenye maiki? Wewe nani? Kwa nini unazuia uhuru? Shika Yesu Kristo. Kila kitu kimeshika moto, kila kitu kimeshika moto, hata nguo alizovaa ni moto, hata sakafu hiyo naye kanyaga ni moto. Maana Roho wa Mungu yuko. Yes. Maana yake hapo Mungu amekuja na hasira yake. Hakuna kitu kitakachobaki. Haleluya. Haya, kwa jina la Yesu na kwa nuru. Umetoka wapi?
Matumizi.
Okay, ngoja usikie. Okay, nini kinatokea? Nini kinatokea kwenu sasa hivi?
Umiza.
Mnaumia na nini? Mnaumia na nini?
Matuchoma.
Mnachoma. Sasa ulimwengu wa roho sio ulimwengu wa mwili. Ungelikuwa na ulimwengu unaona macho ya rohoni, Mungu akakuonyesha kwa sekunde moto ambao uko hapo, ungelimheshimu Mungu siku zote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ungelimheshimu Mungu siku zote.
Matuchoma.
Huo moto ni nani ameuleta hapa? Nani ameuleta huo moto hapa? Yesu Kristo. Naomba pia wote walioko hapa tuziheshimu kazi za Roho Mtakatifu. Walimtukana Yesu, wamwambia unatoa pepo kwa Yesu.
Beelzebuli.
Akawaambia kama natoa pepo kwa Beelzebuli, watoto wenu wanafanya nini? Lakini akawaambia dhambi zote zitasamehewa isipokuwa kufanya nini?
Kukufuru na
Ndicho ambacho kanisa linafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani nazuia elimu yake ili kuzuia utumishi wake? Haya, elezea sana.
Sana.
Ni nini uhusiano wa elimu na utumishi wake?
Elimu. Elimu. Unajua maneno ya Mungu yanavyosema.
Speak, elezea.
Maneno ya Mungu yanavyosema, amkamate sana elimu, usimwache aende zake. Sasa kwa nini asome? Nasi tunauzuia.
Na nini unazuia?
Asiposoma anaweza asikutende dhambi nyingine, lakini yule mwisho wao sikasema tusitangue hata kodi moja ya Torati. Asiposoma sawa sawa katangua neno la Mungu.
Sasa natambua neno la Mungu. Wangapi wanajua? Kama usomi unavunja sheria ya Bwana.
sheria ya Bwana.
Haleluya. Haleluya. Nafahamu anachozungumza. Maana hivi majuzi alikuwa amekimbia kusoma mpaka mitihani ya kufanya. Haleluya. Okay, unaweza ukasema unashambuliwa, lakini yeye ana utashi wake. Haleluya. Na anashtakiwa kwa hilo. Kuna uhusiano gani wa elimu na ufahamu wa mtu?
Kama huyo Mungu wao alisema wasilegee katika elimu, basi elimu chanzo cha ufahamu.
Elimu ni chanzo cha nini?
Na ufahamu.
Elimu ni chanzo cha nini?
Na ufahamu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe tu makini kwa ajili ya kujifunza, lakini huyu bila ondoka. Okay. Mnajua nini ambacho kimekuwa kitokea hapa leo? Nini ambacho kimekuwa kitokea? Utukufu. Hebu sema aina kiwango cha utukufu uliokuwa hapa. Nauliza kwa sababu hawa wako kwenye roho. Sisi tuko kwenye mwili. Haleluya. Haleluya. Sasa wengine kwa imani zetu hatuna uwezo wa kuona huo utukufu. Haleluya. Sema kiwango cha utukufu.
Yametimia.
Nini ametimia? Nini kimetimia?
Zaburi ya 19.
9 mstari wa kwanza imeandikwa ya kwamba mbingu zitahubiri utukufu wa Mungu, anga litatangaza kazi ya mikono yake.
Ehe. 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 Mhm. Ehe. Ehe. Ehe.
Na sasa huo utukufu umetangazwa kwenye mbingu hizi na anga hili.
Ehe. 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 Shangilia Bwana Yesu. Ndio, kilichobaki ni imani za watu. Haleluya. Haleluya. Wako watu kwa sababu ya kutokuelewa mambo haya na mioyo migumu, hata hapa hawapo tena. Anaonea huruma watu wao. Kabla hawajafika hapo barabarani, shetani ameshawashtaki. Manake uwezi ukauona utukufu mahali aliko mfalme wako, unamwacha hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Okay. Nini kinatokea katika mbingu za madhabahu hii?
Choma!
Nini kinatokea hapa?
Choma!
Nini kinatokea hapa kwenye mbingu za madhabahu hii? Nini kinatokea hapa?
Tushambia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wana Ebeneza mpo? Mpo. Yesu, utukufu wa Mungu uko hapa. Mbingu zimekwisha kusikia na mbingu zinawasupport, ziko pamoja na ninyi. Haleluya. Moto wa Mungu ambao umeachiliwa mahali hapa, hakikisheni mnaenda nao. Haleluya. Na sisi tutasimama pamoja kwa jina la Yesu. Amen. Ndio, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo sasa hivi ninaamuru mamlaka zenu zote ziachilie, na nyinyi muache. Na mkiachilia nafsi hii, muachilie kila kona. Utumishi wake mmekuwa mkishughulika nao namna gani? Utumishi wake wa Mungu.
Tumejaribu, tumezuia sana, lakini
Ehe. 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 Ehe.
huyu mtoto ni mbishi katika roho.
Ni mbishi katika roho. Haleluya. Tunapaswa kuwa wabishi katika roho, si ndio? Lakini kitu kikubwa, nafahamu huyu ni wa kwangu kule, ni bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Bidii. Amelaaniwa anayemtumikia Mungu kwa uregevu. Bidii. Haleluya. Haleluya. Okay, kwa ajili ya muda wenu umeisha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sogea. Na waamuru wote, mamlaka zenu zote zivunjwe. Utukufu wa Mungu ulio mahali hapa, malango ya mbinguni yaliyofunguka mahali hapa yachome mamlaka zenu zote, ngome zenu zote, kila mahali mnakopokea nguvu kutoka kwenye madhabahu za familia, za baba, mama, ukoo, kwa jina la Yesu. Mamlaka za giza katika bahari, katika anga, katika misitu, mamlaka zenu zote zinavunjika na kuangamia kwa jina la Yesu.
Ana baba zetu,
Mavazi yenu yepi?
ana vazi letu.
Okay, sema aina vazi lenu analo nani amelitoa wapi vazi lenu?
Tumemvesha
Mmemvisha. Mmemvisha katika mwili, katika roho.
katika roho.
Katika roho. Sema, elezea namna mlivyomvisha. Elezea. Elezea namna mlivyomvisha. Elezea namna mlivyomvisha. Lazima ujue, shetani akwambia na kichwa chake kama ni katika mwili au katika roho. Katika roho ni sawa, maana Mungu wetu yuko katika roho, atakiondoa katika roho. Haleluya. Ili katika mwili utakishughulikia pia, upeleke nguvu ya Mungu wetu katika mwili hapo kilikotokea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Elezea namna mlivyomvisha katika roho.
Lile vazi
Ehe.
linaunganisha mtandao wetu na yeye.
Ehe. Mtandao wenu. Mtandao wenu na yeye.
Kwa haraka tumemvisha ili asitukimbie, asitukimbie.
Asiwakimbie.
Ni kweli anapambana, lakini kwa vazi hilo,
Ehe. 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 Ehe.
kila sehemu atakayoenda, kila kitu atakachokifanya, ataweza akatukimbia kwa muda mrefu, lakini tukiacha kwa hilo vazi tunampata kwa haraka.
Ehe. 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 Mnapata. Yesu hawezi kuvua hilo vazi. Anaweza au hawezi? Haleluya. Haleluya. Shetani hawezi kupingana na Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
Wawe makini watu wanaosema anachosema hapa si kweli. Hapingani, anachosema ni ukweli kwa sababu iko mamlaka iliyo juu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Angalidanganya kama mamlaka iliyo hapa ni iko chini yake. Haleluya. Haleluya. Manake yuko mateka, mwenye nguvu zaidi yuko kwenye nyumba. Haleluya. Mamlaka iliyo hapa, mnaweza mkashindana nayo? Mnaweza mkashindana mamlaka ya Mungu hapa? Hamwezi. Sasa hiyo mamlaka inaenda kulivua hilo vazi.
Ana walinzi. Ana walinzi.
Ana walinzi wangapi?
Huku na huku.
Huku na huku.
Analindwa. Analindwa.
Haleluya.
Analindwa. Analindwa.
Haleluya. Haleluya. Mungu anatulinda pia kwa jeshi la malaika. Mashetani wanavyotumiliki ili tusitoke, wanaweka pia walinzi wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la hao walinzi ni kufanya huyu asitoke. Sasa nataka kanisa leo mwakamate, mwafunge hao walinzi. Nyosha mkono juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninyi walinzi wa shetani, walinzi wa giza, mnaomshika pande zote, tunawakamata katika roho na kuwafunga kwa damu ya Yesu na kuwatupa katika shimo kwa jina la Yesu.
Nyinyi walinzi wa kishetani, walinzi wa giza, mnamshika pande zote, tunawakamata katika roho, tunawafunga kwa damu ya Yesu na kuwatupa katika shimo kwa jina la Yesu.
Tupa!
Tupa
Jina la Yesu Kristo Nazareth. Thank you Jesus. Sasa nataka tusikie jina la Yesu. Nini kimetokea kwa wale walinzi? Wanateketea. Shangilie Bwana Yesu, wanateketea. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hilo vazi linalomuunganisha yeye na madhabahu za giza, kwa damu ya Yesu, tunalivua na kulichoma moto kwa jina la Yesu.
Hilo vazi linalomuunganisha yeye na madhabahu za giza, kwa damu ya Yesu tunalivua na kulichoma moto kwa jina la Yesu.
Oh, shara baba baba baba. Vazi lile. Hilo vazi likishaachia basi. Jina la Yesu. Shaka baba. Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Be set free. In the name of Jesus. Be set free everywhere. Asante Yesu. Jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, sema kila kizuizi kinachozuia uhuru kamili tunakivunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi kinachozuia uhuru kamili tunakivunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, Yesu akuweka huru na amekuweka huru kweli kweli. Nikihesabu tatu, kila ambacho kimesalia kinaachilia na yeye anawekwa huru. 1, 2, 3. Jina la Yesu. Go. Shangilie Yesu wa Nazareth.
Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu
Asante Yesu. Asante. Simama juu.
wastahili.
Simama, simama. Mamlaka zenu zote ninaziteka nyara katika ulimwengu wa roho. Ninazikamata zote kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna hata kimoja tena kitakachotenda kazi. Kwa jina la Yesu nazisizi madhabahu zote zinazoipa nguvu mamlaka hiyo. Naziharibu zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa mko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Fire! Name of Jesus. Mnafanya nini hapa? Mmekaa. Mmekaa kwa muda gani?
Kwenye maisha yake ya kale.
Kwenye maisha yake ya kale.
Ndio.
Okay, sasa huyu alishampokea Yesu akapokea maisha mapya. Kweli au sio?
Ndio.
Sasa ninyi mmekaaje kwenye maisha yake ya kale? Maisha ya kale anaweza akachanganyika na maisha mapya?
Hapana.
Haya, weze elezea. Elezea namna mmekaa kwenye maisha yake ya kale.
Nimekuja kama njia kwa kufuatilia.
Kwa kufuatilia. Njia gani ambayo mmetumia kufuatilia?
Mawazo.
Mawazo. Kanisa sema mawazo.
Mawazo.
Tena mawazo.
Mawazo.
Kuna watu wao wanafikiri ni sifa. Usinisemeshe mimi na mawazo yangu mimi, wacha tu. Una mapepo, una milango ya mashetani. Haleluya.
Mawazo. Ndio maana tunaambiwa tujaze mioyo yetu wa neno la Mungu, mawazo yetu tuwe saturated na neno la Mungu. Haleluya. Na tugeuze tufanye upya kwa roho. Tuache kuwaza ya dunia hii yaliyoko chini, tuwaze yaliyo juu, Kristo aliko. Haleluya. Haleluya. Sema namna gani mnaingia kupitia mawazo? Mawazo aina gani?
Machafu.
Mawazo machafu. Sasa mawazo machafu yako mengi. Haya, sema aina ya mawazo machafu ambayo mnatumia kuingia huyo.
Ya uzinzi, kuiba, uongo.
Ya uzinzi, kuiba, uongo. Wako kanisani, hao wote vijana wako kanisani. Hata hapa wako hivyo tu. Ni kwamba tunapaswa kujifunza tubadilike. Haleluya. Ya kwamba uko kanisani na kwamba sio kwamba mawazo yako ni safi, na kwamba shetani anakuspare, anatumia hayo mawazo yako na atakushughulikia sawa sawa. Haleluya. Sasa tunasema mtumikia Mungu hapa, lakini wewe bado unaweka mawazo machafu, uongo.
Na wakati mwingine yuko hapa, mbona anachelewa sana? Huo nao ni mlango. Mbona tunachelewa kutoka? Huo nao ni mlango.
Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwaze yaliyo juu, Kristo aliko. Kuna watu hapa pamoja na utukufu wa Mungu ulioko hapa bado hawajajua, bado wanawaza mambo mengine. Mimi hapa nilipo ndani ya moyo wangu nasema Mungu wewe ni wa ajabu, kwa sababu sina mchango hapa isipokuwa yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Katika mazingira ya namna hii, ukitaka kuniambia nikae hapo mpaka uje unichukue kesho kutwa, sawa tu, kadiri Mungu apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Nalifurahia waliponiambia Mfalme Daudi anasema twende wapi?
Nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani kwa Bwana. Nasemaje Zaburi ile ya 27 mstari wa 4? Neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalo, nikae nyumbani siku ngapi? Zote za maisha yangu, ni ufurahie uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunabipu kwenye hekalu la Mungu. Ukifika hapo unataka kubipu na kuondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ameokoka, mnawekaje mawazo machafu ndani mwake?
Umeondoa neno la Mungu ndani yake.
Maondoa neno la Mungu ndani yake. Namna gani mnaondoa neno la Mungu ndani yake?
Umeondoa kiu ya kutafakari neno.
Ondoa kiu ya kutafakari neno. Swali, wangapi wana kiu ya kutafakari neno? Mtu akikusimamisha mbele za Mungu useme kwa haki, Mungu mwenye haki, akwambia kwamba elezea kwa wiki hii kuanzia Jumatatu mpaka leo Ijumaa maisha yako ya kutafakari neno la Mungu.
Sifuri mzee.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tumeokoka, ameondoa kiu. Namna gani mnaondoa kiu kwa kwenye watu waamini kwenye kanisa ya kutafakari neno la Mungu? Namna gani?
Umeweka uzito ndani yao.
Mnaweka uzito ndani yao. Kwa hiyo wakitafakari, wakitaka kutafakari neno inakuwaje?
Na kuwa mzito.
Inakuwa mzito. Okay, twende kitu kingine. Ni nini uhusiano wa kutafakari neno na kuomba? Huyu umeondoa umeweka uzito wa kutafakari neno. Maisha yake ya maombi mmeyafanyaje?
Umeficha.
Mmeyaficha. Okay, mtu asiyetafakari neno anaweza akawa muombaji? Sema kwa sauti, anaweza akawa muombaji?
Hapana.
Kuna watu wanasema nilikuwa naangusha maombi mtumishi. Kwa jina la Yesu, kwa jina, hujatafakari neno wiki nzima. Maombi yapi? Kwa Biblia inasema nini? Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, yeye ni mwaminifu anatupa. Mapenzi yake yako kwenye neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninyi mnatokea wapi ninyi?
Kwao.
Mnatokea kwao. Mko wangapi? Mko wangapi?
Wawili.
Wawili. Mna majina yenu. Sema wa kwanza
Santo.
Santo, wa pili Eh?
Palu. Palu.
Okay.
Waspaniola hao.
Huyu Panto kazi yake ni nini?
Nimeweka roho ya kuinuka na kuanguka.
Roho ya kuinuka na kuanguka. Iko hivi kwenye kanisa. Leo niko moto, kesho hivi.
Santo huyo.
Haleluya. Yaani wape siri. Neno la Mungu linavyosema ya kwamba tukeshe, tusije tukakutwa ghafla. Kila wakati ufunuo ulioko ndani mwangu, kama tutapiga vita roho ya kuinuka na kuanguka, tukawa na mwendelezo katika imani, watu wanaoinuka na kuanguka ndio watakutwa ghafla wakati umeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, na nini huyo ni nini? Wa kwanza alikuwa nini?
Santo.
Santo na Palo. Na kazi yake Palo.
Palo sijui Palo.
Kazi ya wapili ni nini?
Kuondoa kiu ya maombi. Asio.
Kuondoa kiu. Asiombe. Okay, sasa huyu kwa mfano akienda akiwa na wengine akiwa anaomba, inakuwaje? Anaomba kweli au haombi kweli?
Nimekuwa nikishindwa kumuondoa pale. Nimeshindwa kumuondoa asiombe.
Mmeshindwa kumuondoa asiombe. Kwa hiyo mnapata tu shida anapokuwa pale anaomba. Okay, Yesu amekuwa akifanya nini hapa leo?
Ametembea sana.
Ametembea sana. Ametenda nini kwenye maisha ya watu?
Amewatoa kwenye maangamizo.
Amewatoa kwenye maangamizo. Sasa huyu ni mmoja ya hawa ambao Yesu anaenda kuwatoa kwenye maangamizo. Mna lolote la kufanya?
Ndio.
Mnalo? Okay, sema ambalo mnalo la kufanya.
Atafunguliwa.
Hatafunguliwa.
Ndio.
Okay. Yesu anataka kumfungua. Ninyi mnaweza mkabisha? Mnaweza mkapingana na Yesu kumfungua huyu? Hawezi. Jina la Bwana libarikiwe. Muwe makini shetani anavyosema, haiwezekani. Ni kwa sababu hujajua mamlaka yako. Haleluya. Mamlaka ya Yesu haipingwi. Na anajua. Na anasema hivyo akitaka kuona kwamba unaijua mamlaka unayosimamia au la. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnajua ya kwamba mnaondoka kwa mamlaka ya Yesu Kristo hapa. Ndio au hapana?
Ndio.
Mmenielewa? Kwa jina la Yesu Kristo surrender kila kitu chake. Mwachie, ye mzungukeni tu. Zungukeni kila mahali. Zungukeni. Sasa hiyo vita inapiganwa. Hii ni katika ulimwengu wa roho. Na mwisho Yesu atashinda. Amesurrender. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu, now leave him. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sala, maombi, tafakari neno.
Amen.
Weka bidii.
Amen.
Sawa eh? Umezuia, Yesu anakufungua.
Asante.
Amen. Amen. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Ninyi nazungumza sasa na ile roho. Kwa nini mlikuwa mnamkimbiza kutoka hapa?
Hatutaki afungue.
Hamtaki afunguliwe. Kila mtu aliyekuja hapa akiwa na haja ya kufunguliwa, aliyekubali kuelewa neno, hawezi kutoka hivi hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
Sasa wanajua kwa moyo huyu amekuja anajua maana ya kufunguliwa na anataka afunguliwe. Kwa hiyo watafanya kila namna ya kitu ili wakukimbize hapa ili usiwekwe huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambacho kinatokea kwa watu hapa? Ukuta anapenda sana kuuliza swali hili ili imani zetu zijengwe na tumtumikie Yesu kwa matendo, tukijua ukuu wa Mungu. Haleluya. Nini ambacho kinatendeka hapa kwenye hii madhabahu? Nini ambacho kimekuwa kitendeka?
Watu wanawekwa
Watu wanawekwa huru. Ni watu wengi au wachache waliowekwa huru? Wengi. Unajua kuwekwa huru, hawa tunawagusa, mwingine afikiri aliyewekwa huru ni yule aliyeguswa, aliyeanguka tukahojiana. Ile tumepita tu.
Kila mtu moyo wako ulikuwa katika hali ya kuwekwa huru na kuwekwa huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sawa. Kwa nini mnazuia huyu asiwekwe huru?
Kitu anakifanya.
Kuna kitu anakifanya. Hicho kitu anakifanya mnakitaka au hamkitaki? Hamkitaki. Elezea hicho kitu ni kitu gani?
Anaombea watu
Anaombea watu. Anaombea watu. Niwaambie anajua. Anajua. Na alipokuja hapa anajua. Unajua kuna mwingine anakuja hapa ajui, hebu tuende tu kwenye ibada. Ni kitu gani hicho? Hivi hicho anachosema kufunguliwa huwa kinakuwa ni kitu gani? Ila huyu anajua. Ingawa alivyokuwa anajua. Haleluya. Anajua tangia alipokuja hapa. Na ukishajua tu lazima Yesu akutembelee. Lazima. Okay, kwa hiyo watu wanaoombea watu kama mimi hapa mnanichukia sana.
sana sana.
Kwa nini hamtaki watu waombee watu wengine?
Kwa sababu wanavyoombea
Wanapoombea inakuwaje?
wanapata hao neema.
Wanapata neema.
Watu wetu wanapata neema.
Watu wenu wanapata neema. Tunapoomba sisi, watu walioshikiliwa na adui, watu wa shetani wanapata neema, wanakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuomba. Tunapaswa kuomba. Kuna wale wa kwetu kule tuna mkakati wa kuombea watu. Unaweza ukahangaika lakini utakuta hamna. Muona huo mkakati. Okay, tuna project ya kuombea watu.
Kwa taarifa yako, tunataka tumweke huyu kichaa kwa sababu
Kwa sababu gani?
tumeshindwa kumuua. Analeta kelele. Eti anaombea watu watatu. Mmoja mtu wetu tokea zamani. Yeye anamletea
Kule Nuru Angavu tuna mkakati wa kuombea watu watatu. Watu watatu. Kila siku unawaombea watu watatu hao, tunawaombea kwa miezi mitatu ili waokolewe. Baadaye tunawaita. Ndicho hiki kinachoendelea. Haleluya. Shetani hapendi uombee watu ambao hawajaokoka, wanapata neema. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Okay. Kwa hiyo ninyi mmekasirika sana ile ya kuombea watu watatu.
hatutaki.
Hamtaki. Kwa hiyo moja ya watu wanaowaombea ni mtu wenu wa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Alafu sasa mnaogopa atapata neema.
Hey, wewe. Oh. Akikaa naye.
Akifanyaje?
Akikaa naye.
Akikaa naye inakuwaje?
Anamwambia eti habari za huyu Mungu. Sisi hatutaki.
Nyie hamtaki.
Sasa
Sasa mnataka kufanya nini?
tumeshindwa kumuua kichaa.
Kichaa.
Tunataka awe kichaa.
Mnataka kwa kichaa.
Ndio.
Kwa hiyo sawa. Kwa nini mlishindwa kumuua? Kwa nini mlishindwa kumuua? Speak. Kwa nini mlishindwa kumuua? Kwa nini mlishindwa kumuua?
Kila tukipanga mipango
Inakuwaje? Kila mkipanga mpango inakuwaje? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
basi unaitangua wewe.
Yesu anaipangua. Aha. Okay. Sasa okay. Nauliza. Ninyi mlishindwa kumuua. Mnaweza mkamwekea kichaa kama mlishindwa kumuua?
Tuko kwenye mipango.
Mbo kwenye mipango. Kwa hiyo mipango ya kuua imeshindikana.
Ndio.
Ya kumpa kichaa mnaona itafanikiwa.
Sijui sasa.
Hamjui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna silaha itakayoinuka juu yetu itakayofanikiwa.
Hakuna silaha itakayoinuka juu yetu itakayofanikiwa.
Mpango wa ukichaa
Mpango wa ukichaa tunaubatilisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
tunaubatilisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sihitaji kuomba tena. Yesu ashaubatilisha. Haleluya.
Amen.
Unajua shetani anajua kucheza na udhaifu wetu kutokumjua Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ule mpango umeenda wapi? Ule wa ukichaa.
Tutarudi.
Utarudi.
Tutarudi.
Mtarudi.
Ndio.
Mtarudi namna gani?
Vingine.
Kivingine. Kanisa, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Tunaweka ulinzi.
Tunaupa mlinzi Wa moto.
wa moto. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Juu ya maisha yake.
Juu ya maisha yake.
Kumzunguka.
Kumzunguka.
Usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Akiwa amelala.
Akiwa amelala.
Akiwa njiani.
Akiwa njiani.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Mna jambo lingine? Mna jambo lingine?
Mmetushinda sawa. Lakini sawa.
Sante Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninakushukuru. Nani? Ninakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo nabatilisha. Sema walinzi wa kipepo.
Walinzi wa kipepo
ambao mmekuwa mkilinda nafsi hii ili isikombolewe kabisa.
Ili isikombolewe kabisa.
Naamuru mteketee.
Naamuru mteketee Kwa moto wa Roho Mtakatifu.
kwa moto wa Roho Mtakatifu. Muangamie.
Muangamie Kabisa Kwa jina la Yesu.
kabisa kabisa. kwa jina la Yesu. Misingi, mizimu, ya ukoo, familia,
misingi, mizimu ya ukoo,
ya familia, simba wa kipepo, wanyama, nyoka,
simba, wa kipepo, wanyama, nyoka, madhabahu, madhabahu za giza, za ukoo, za kidini, mpinga Kristo,
madhabahu za giza, za ukoo, za kijini,
mpinga Kristo,
mauti, kwa jina la Yesu, Kwisha,
mauti, kwa jina la Yesu.
kwisha.
Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thank you Jesus. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Bye bye.
Bye. Makofi kwake.
Amen.
Simama juu.